Niliyesimama mbele yenu naitwa Mchungaji Memory Makweta wa kanisa la EAGT Madale, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwenye kata hii ya Wazo.
Nidhamu ndio namba moja, taaluma huwa ni namba mbili, kwa sababu mtoto kama hana nidhamu, wewe unafundisha utaona miguu iko juu ya meza. Wewe unafundisha mtoto yuko anaangalia mambo mengine nje. Unafundisha mtoto anakwambia kwanza, ona nidanganya, mbona baba alisema hivi? Kumbe tunahitaji tunapokuwa na ushirikiano wa namna hii tuhakikishe kwamba tunaenda kutengeneza watoto wetu wawe na sura ile ile kama sisi tunavyoweza kuheshimiana kwa umri tulionao. Vinginevyo hapa kila mmoja angekuja amevaa vazi analolivaa kule nyumbani kwake au anavyojisikia, nafikiri wengine tungekimbiana hapa. Lakini ile nidhamu ile ile tuliyoipata kutoka kwa walimu ndio imetuleta tuko pamoja. Mimi na wewe kesho utakuwa wazee, nguvu za ukimbia kimbia kama saizi hatutakuwa nazo. Je, hawa tunaowaacha huku mashuleni wanaozidi kukua ndio viongozi wetu wa kesho na kesho kutwa. Je, tumewaachaje? Tusiende kuonyesha dini fulani au imani fulani ndio bora kuliko nyingine. Tujitahidi hapo walimu tuweze kwenda sawa, kwenda pamoja. Lakini pia kama kuna mambo pia tunaona kule hatutendewi haki, hatusikilizwi, hatutoi maoni yetu yakafika kunakotakiwa, basi tuna chombo chetu kizuri kinaitwa JMAT, basi na chenyewe kitafanya kazi yake. Kumbe tunapotafuta amani, naomba kila mmoja aitafute kwa nguvu zote. Na bahati nzuri Mwalimu Nyerere hii kitu alikikemea mapema, hataki ukabila, hataki masuala ya udini, hivi vitu vyote na viongozi wenzao wamevirithi na bado wanaviendeleza hadi sasa hivi. Dr. Samia Suluhu Hassan, kama mnamsikiliza, ndio kitu anachojaribu kuambia ndugu zetu wa Tanzania tuendelee kukienzi.
Kuna watu hapa wamesikia leo kwamba JMAT au Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, lakini hawajafahamu hata kwa kiasi tu kwamba hii Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ni kitu gani. Kwa hiyo kwa nafasi hii naomba nimkaribishe katibu wetu aje atueleze Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ni chombo gani.
Jumuiya ya Maridhiano na Amani ambayo kifupi chake ni JMAT. Dhana ya JMAT. Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ni taasisi inayoundwa na watu wa dini na madhehebu mbalimbali na wale wanaofuata mila na desturi za asili, wenye kufanya kazi kwa pamoja, upendo na mshikamano, huku wakiheshimu tofauti za imani ya kila mmoja. Jumuiya hii iliundwa kwa lengo kubwa la kukuza na kudumisha amani, upendo, utulivu, mshikamano na utangamano wa kitaifa. Miongoni mwa shughuli za kila siku za jumuiya ni utatuzi wa migogoro, upatanishi na usuluhishi, utetezi wa haki za watu kwa njia za mijadala na maridhiano. Aidha, jumuiya hii inajishughulisha na shughuli za kukuza uchumi wa taasisi na watu wake kupitia kutoa elimu ya biashara na ujasiriamali, uwekezaji, kilimo, afya, viwanda na shughuli nyingine mbalimbali. Hivyo, Jumuiya ya Maridhiano ni chombo kinachofanya kazi karibu na serikali, pia ni daraja kati ya wananchi na serikali. Historia ya JMAT. Wazo la kuanzishwa jumuiya hii ilizaliwa mwaka 2014 kichwani kwa Mheshimiwa Mizengo Pinda, waziri mkuu mstaafu, aliyekuwa waziri mkuu wakati huo. Wazo hili lilikuja kichwani mwake baada ya kutafakari kwa kina namna ya kupata majawabu ya kudumu katika changamoto na matatizo yaliyokuwa yanaisibu nchi yetu wakati huo. Ikumbukwe kwamba katika kipindi hicho kulitokea viashiria vya uvunjifu wa amani kutokana na matukio mbalimbali, mathalani mauaji ya albino, migogoro mkubwa wa kitaifa kuhusu nani achinje wanyama kati ya Waislamu na Wakristo, mapigano na mauaji katika mgogoro kati ya wakulima na wafugaji katika sehemu mbalimbali nchini na migogoro kadhaa ya kidini na kiimani.
Mnamo mwaka 2015 katika White Sand Hotel Mbezi Beach, Dar es Salaam, ulifanyika mkutano na viongozi mbalimbali wa dini katika kuboresha na kuimarisha wazo la kuunda Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Hivyo taasisi hii iliundwa na serikali na kukabidhiwa kwa viongozi wa dini ili waiendeshe.
Tanzania yetu,
Amani kwanza.
amani kwanza.
Tanzania yetu.
Jina langu naitwa Mchungaji Bernardina Nyoni, nachunga chini ya Calvary Assemblies of God. Niko katika Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwa ngazi ya taifa, mimi ni katibu wa idara ya usuluhishi wa migogoro na mashauri taifa, na pia ni mweka hazina wa wilaya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Kinondoni, wilaya ya Kinondoni. JMAT inasimama katikati ili kuleta kila kitu kiende kwa amani na makubaliano na suluhishi. Na kama kuna vitu hatarishi vya mazingira, inawezekana watu wengine wakawa wanahatarisha mazingira kwa kujua au kwa kutokujua. JMAT pia inatoa elimu ya mazingira, kukaa kupeana elimu na wanajamii, na pia kuangalia jamii yenyewe pia inalinda na inahimili ule ulinzi na usalama katika mtaa. Sasa JMAT inashiriki moja kwa moja kwa sababu kuna uhamiaji uliokuwa haramu. Mtu anaweza kahamia mtaani kwenu akafanya vitu vya ajabu, au kuna wakati vingine mtaani kunakuwa vitu vya ajabu, watu wanafanya biashara za ajabu, mambo ya ajabu ambayo yanapingana na katiba na sheria za nchi. JMAT moja kwa moja inahusika kutoa elimu na pia kuchangia kuleta amani katika eneo ili watu waishi kwa usalama zaidi. Hawa vijana katika kata yetu JMAT inawahitaji sana, kwa sababu vijana ndio wenye nguvu, na vijana pia mara nyingi sana adui anatumia nafasi ya kuwatumia ili awatumie vibaya. Tunajua pia vijana wako katika rika kubwa la uhitaji la kukimbilia hatima yao ya baadaye. Lakini hapa hapa umri huu ndio umri wa shida sana, ambao wanaweza kuvutwa popote wakati wowote kwa kitu chochote. Kwa hiyo JMAT ina nafasi ya kukaa na vijana wote, hatuangalii dini, hatuangalii jinsia, hatuangalii chama, hatuangalii chama. Sisi tunamwangalia kijana, tumweke katika amani, tumweke katika utulivu, tumweke katika maadili, tumweke katika kukaa na kutafakari maono ya baadaye, na awe pia tumtayarishe kama kiongozi wetu wa baadaye katika taifa hili. Kwa hiyo tufanye kazi kama familia, tupokeeni kama familia, wanafamilia wenzenu, ili tukae tulete ufanisi katika taifa.
Sasa miongoni mwa kazi za pamoja za JMAT ni pamoja na hii ambayo tunaikusudia kuianza kwenye kata yetu ya Wazo, kazi hii ya uwezeshaji na uboreshaji wa elimu ya dini mashuleni. Sasa sisi viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali wa kata ya Wazo tumeona ni vema kwa umoja wetu tusimamie upatikanaji wa haki hii ya mafunzo ya dini kwa watoto wetu, ili tusije kuhesabiwa kuwa hatukuwapa watoto haki yao ya kimsingi ya kujifunza kumjua Mungu na kumtumikia. Mpango huu ili tuweze kufanikiwa, tumeona ni vyema tukae pamoja, tujadili na ninyi viongozi ambao mpo hapa, ili utekelezaji utakapoanza isiwe ni jambo geni, bali ni jambo tulilolijadili pamoja. Haya ndiyo makusudi ya kikao hichi, kwamba tujadili pamoja ili utekelezaji utakapoanza wa huu mpango wa uboreshaji na uwezeshaji wa elimu ya dini mashuleni utakapokuwa umeanza, basi kila mmoja aseme ni jambo ambalo tunalifahamu na humo ndani kuna mawazo yetu.
Ndugu zangu, viongozi wenzangu, walimu, wakuu wa shule, mashehe, wachungaji na mapadri na maulamaa wengine, tumeitana hapa kwa lengo ambalo agenda ambayo imezungumzwa hapa Agenda inayosema uboreshaji na uwezeshaji wa elimu ya dini mashuleni. Sisi tunahitaji tupate vijana wenye maadili, na elimu ndiyo maadili, si ndio? Si ndio walimu? Elimu ndiyo kupata nini? Maadili. Lakini hakuna elimu bora kama elimu ya dini. Sisi kama kata yetu ya Wazo tukasema walimu wote wapite wapi? Kwenye kamati ya maridhiano, kwa sababu kamati hii ina Waislamu na Wakristo, ili ikitokea mwalimu yule ameleta tatizo ndani pale ya shule ile, tunarudi kwenye nini? Kwenye kamati kuwaambia mwalimu huyu mliotupatia hapana, ana A, B, C, D, na wenyewe watashughulika naye ili kuweza kama ni kumuondoa, kumuonya na kumpa mwingine. Hilo ndio lengo moja ambalo tunasema tumekuja kuwaambia tutengeneze mawazo kwa pamoja, tutoke na jibu kwa pamoja, ili kata yetu ya Wazo iwe na watoto ambao wanajua dini yao na wana maadili, na hata na nyinyi mfanye kazi kwa urahisi. Amani kwanza, Tanzania yetu.
Na nafikiri baada ya hapa pamoja na viongozi wa JMAT tutakuwa tunapita hata mashuleni kidogo, tunapata taarifa mbalimbali ya namna bora tunavyoendesha aidha somo la dini au elimu ya dini katika shule. Tunahitaji jamani, tuwafundishe watoto wetu mahusiano na mawasiliano mazuri. Mahusiano na mawasiliano. Nafikiri tofauti za mahusiano na mawasiliano tunazijua. Taifa letu tumeanza kusikia sikia habari za sijui mtoto wa kiume kwa mtoto wa kiume, wa kike kwa mtoto wa kike. Sasa hebu sikiliza tunakoelekea ni wapi. Mtoto wa kike kama anafika mahali anaanza kumtamani mtoto wa kike awe mkewe au awe mmewe. Mtoto wa kiume anamtamani mtoto wa kiume mwenzie. Hebu niambie, baada ya huko tutapata wapi wanafunzi? Tutapata wapi watoto? Kwa sababu Mungu alivyotuumba huo mpango haupo kabisa. Samahani niuite ni mpango wa kishetani. Kwa hiyo tunapotafuta amani, ndugu zangu, tujikite katika matukio ambayo yanaanza kuonekana hata katika nchi yetu, tusiyapokee, tusiyakubali, tusiyape nafasi. Na ndio sababu tunaendelea kuwapongeza walimu wa dini, wakuu wa shule, walimu wakuu na viongozi wote mlioko hapa kwamba tunaendelea kupambana. Lakini sasa shetani na yeye ana nguvu fulani, anaweza akatuzidi. Kwa hiyo tuendelee, yani kimsingi tuwe na jicho la ziada. Kwa hiyo sasa tunaposema mahusiano, na ndio sababu tumeomba walimu wakuu muwepo na wakuu wa shule. Wakati mwingine hata kama sio labda dhehebu lako, unaweza ukapita, wewe ni msimamizi wa eneo lile. Chochote kikitokea pale watoto wakafanya ufuska, ujue kimsingi na wewe unahusika. Na ndio sababu hata afande yuko hapa, yaani utaratibu wake nafikiri atawaambieni wanapoanza kukamata kamata ili kwa nini imetokea hivi, na wewe utahusishwa. Kwa hiyo tunatamani unapita pita, au wakati mwingine unaweza kumwomba mwalimu yule, na mimi naomba niingie pale nisikilize. Ukibaini kuna dalili fulani za kuondoa amani sawa, kwa kweli tunaomba tupate mrejesho ili sisi na sisi tulete kwa jumuiya ya maridhiano, tuwape taarifa ili kabisa kabisa tumuombe huyu mwalimu aache hiyo kazi, yawezekana huyo hakuwa katika mpango wa Mungu. Unapokuja katika shule husika ambayo unatamani kwenda kufundisha somo la dini hiyo, tunaomba uje na barua ya utambulisho kutoka kwa askofu wako, kutoka aidha kwa paroko, wale wenye maparoko, kutoka kwa shehe anayehusika mkuu, na hiyo barua hiyo na muhuri kwamba mimi namtuma mwalimu huyu aende mahali fulani kufundisha dini. Na wakuu wa shule na walimu wakuu tumewaelekeza wapokee hizo barua waweke kwenye faili. Litakalotokea ambalo linakinzana na amani ya Tanzania na maelekezo, basi sisi tutakushtaki kwa mujibu wa sheria. Nakala waipate uongozi wa JMAT.
Itapendeza sana, ili hata kama wewe utaona labda hujatendewa haki, kama tulivyosema ni jumuiya ya maridhiano, ukiona hujatendewa haki, kuna chombo kama hiki kitatusaidia pia kutuweka sawa. Nia ni kujenga taifa letu. Kwa sasa tukienda namna hii, hii misingi ya watoto wetu itaenda vizuri. Msisemee chini chini, kutana na uongozi wa shule, toa maoni yako, tuone kama anaweza kufanyiwa kazi. Na wewe kama usiporidhika, basi ndio sababu tuko hapa ili tuweze kuelewana, tuende pamoja. Tunahitaji mtu ambaye kimsingi yuko makini, mwelewa, mwenye maadili kama alivyosema mwenyekiti wetu, ili tuende katika mtazamo huo. Nasikia kuna kutoa sadaka kwa watoto wetu, kuna kutoa sadaka mashuleni. Kimsingi kutoa sadaka ni somo zuri tu ambalo tunaelekezwa katika madhehebu yote, lakini sasa tunajaribu kufikiria kuna shule kimsingi kwa sababu ya maadili hayo hayo. Kwa hiyo mtoto wa huyu anampa milioni 1, mtoto wa mama hapa anampa 200,000, yule pale anampa shilingi 100. Wale watoto tukiwapa pesa kwa ajili ya kutoa sadaka kwenye mashule, yawezekana tukawaharibu, tukaanza kuwa na viwango tofauti tofauti vya utoaji. Lakini pia yule mtoto anaweza kutumia nafasi hiyo hiyo, ukajikuta baada ya kutoa hata sadaka na mambo mengine ya msingi, kaishanunua smartphone. Na nyewe mnajua aliyopo kwenye hizi simu zetu hizo. Sawa, mwalimu anafundisha mtoto, yeye yuko kule anachat. Ule umakini katika masomo utapotea. Kwa sasa sisi tukafikiria kwamba kama kuna uwezekano, wewe kilichokupeleka pale ni kufundisha elimu ya dini. Ule utoaji, watoto wakirudi nyumbani watajifunza huko. Tuna kipindi cha likizo, wafundisha kupeleka sadaka huko. Mimi nimeshaona mtoto huyo ana milioni 1, anataka kwenda kunywa Pepsi. Kwa nini sifanye rafiki? Na mimi namwambia nipe Pepsi yangu na wewe uende kununua Pepsi. Umeona? Kwa hiyo yule mwalimu tunamtoa katika mstari wa maadili ya walimu, anaanza kuwa na tamaa tamaa, mnajua tena. Kumbe tuwaombe na hilo mliangalie la utoaji wa sadaka kwa watoto wetu wanapokuwa hasa shuleni. Ikiwezekana hilo kwa kweli tusilipokee. Tuwaombe wakuu wa shule, walimu wakuu mfuatilie ili kimsingi tuweze kupata kile ambacho tunakikusudia. Humu tutapata mapadri, tutapata wachungaji, tutapata washehe, tutapata walimu. Mnajua sehemu za shule tunazipenda kwa sababu ndizo chimbuko la taaluma nyingi nyingi. Tuna fani mbalimbali lakini na maadili mema. Tukiwatengeneza walimu wetu na watoto wetu vizuri, nina uhakika kwamba tutakuwa na taifa lenye amani, amani.
Amani kwanza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru kamati ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa maamuzi waliochukua katika kuboresha na uwekezaji wa elimu ya dini mashuleni. Sisi kama jeshi la polisi, kauli mbiu ya mwaka huu tulionayo jeshi la polisi ni tuwaambie kabla hawajaharibika. Na hao tunaosema kwamba tuwaambie ni watoto. Sasa sisi kama sisi tunapofika mashuleni tunawaelezea tu sheria kwamba hiki hakiruhusiwi kwa mujibu wa sheria. Lakini anapokuwa anayehubiri neno la Mungu pale, mahubiri ya Mungu na mahubiri ya sheria ni tofauti. Kwa hiyo kama mimi nimepita, kama mimi polisi nimetoa elimu yangu kwa yule mtoto, baadaye tena akapita kiongozi wa dini naye pia akatoa elimu yake, inakuwa tumemsaidia yule mtoto. Kama saizi mnavyojua utandawazi saizi uko wazi sana. Watoto wanatumia utandao, wanatumia simu, kompyuta, wanaona mambo mengi sana. Na sisi wazazi tuko bize kwenye utafutaji wa pesa. Muda wa kukaa na yule mtoto kumwambia kwamba hili jambo ni baya, hili jambo liko hivi, ni ngumu. Na asilimia kubwa sasa anarudi nyumbani usiku, anaondoka asubuhi, anarudi usiku. Kwa hiyo ule muda wa kukaa na mtoto wake kumfundisha, mtoto anakuwa hajui, yaani anaendelea kuishi vile vile kwa maisha yale ya mtaani.
Kwa hiyo kwa kutumia hii elimu ya dini itawasaidia wale watoto kuwabadilisha kutoka katika yale maisha ya mtaani na elimu ya mtaani walionayo kuwaingiza kwenye hofu ya Mungu. Nilichokuwa pia nawaomba wale ambao watakuwa walimu wa dini katika elimu yao ya dini wanaoitoa pale mashuleni, wakemee ukatili, ushoga, matumizi ya madawa ya kulevya, alafu na watoto pia kujihusisha katika mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo watoto waelezwe madhara yake kwa kupitia dini.
Tengeneze vitu ambavyo vya umoja ambavyo havitakuwa na mvutano wa kwamba huyu amewambia ngozi kwake. Hivyo vitu tukiweza kuwa navyo vya umoja, ndio tunaadhimia maadhimio ya umoja, itakuwa ni vyema sana. Lakini pia vile vyama vya kidini vitambulike na vijulikane, visianze kuibuka kuchipua tu kama gogopoli.
Cha kwanza napenda kushukuru kutambua umuhimu wa dini upande wa mashuleni. Ni jambo la muhimu na mmelenga sehemu yetu ambayo inaweza kubadili taswira na maadili na kuweka nchi katika muktadha ambao tunaofikiria wa amani.
Shuleni ndio tunawafundisha maadili. Je, wewe mzazi umejipangeje huko nyumbani kwa habari ya maadili ya mtoto? Kwa sababu shuleni mimi nitamfundisha kwamba hiki ni kibaya, hali ya kwamba wewe mzazi unakifanya. Atawezaje kukiacha mtoto huyu? Sijajua amejipangeje kulitengeneza hilo kwamba pombe ni mbaya, hali ya kwamba mzazi ni mlevi na anakuja na pombe nyumbani na anamtuma mtoto. Kama ni sigara namtuma kununua. Sijajua amejipangeje kwenye jamii kuliweka sawa. Si tutawafundisha na baadaye tutakuja kugombana na wazazi nyumbani kwamba walimu wametukataza.
Hii swala la elimu ya dini ni hiari. Ni kwa nini lisiandaliwe somo maalum ambalo litalenga kudumisha amani na maadili? Kwa sababu ukiangalia somo la historia ya Tanzania ambalo ni mtaala mpya wa historia ya Tanzania na maadili lina play part yake. Lakini kama litakuwa halitoshi, nadhani ni vema tungeangalia somo lingine ambalo litakuwa na content za lazima, na somo hilo libaki kuwa la lazima na litahiniwe na kila kitu kifanyike kwa lazima. Kama hii swala la dini litabaki kuwa hiari, mchango wake utakuwa ni mdogo sana. Kwa mimi ninavyotafakari, nikiangalia pia na experience ambavyo nchi inavyokwenda na athari inavyozidi kuongezeka kila siku kila siku, matukio yanakuwa mengi pamoja na jitihada kubwa za kurekebisha. Kwa hiyo nadhani tuna haja ya kuangalia upya swala hili.
Lazima tuanze na jamii iliyopo sasa kwa makundi mbalimbali. Makundi yapewe semina, yaelimishwe kadiri yao, ili sasa mtoto yule anapoambiwa kitu kinachohusu maadili, anaporudi nyumbani anakutana pia na neno maadili. Kwa sasa hivi mashuleni tunapata kazi ngumu sana. Unapoongea kitu mtoto amekuangalia tu, lakini anaporudi nyumbani kile kitu hakipo. Unamwambia mtoto, kwa mfano sasa hivi jamii ya sasa hivi haijui kuvaa nguo ndefu, hasa kwa upande wa kina mama. Mama anakuja amevaa nguo fupi, utawezaje kumwambia yule mtoto vaa nguo ndefu? Hajazoea, mazingira anayotoka sio yale. Mtoto asivae nguo ya kubana. Nyumbani mama anaongoza kuvaa nguo ya kubana, na kwamba akivaa ile nguo ya kubana ndio umependeza. Yani hapo umependeza. Sasa wewe shuleni unapomwambia hii nguo ni fupi tukubadilishie, haiwezekani. Akirudi nyumbani mzazi anaenda anakata, mtoto anakuja tayari yani amevaa nusu nguo. Sasa hapo tutaweza kuijenga hiyo jamii tunayokusudia? Tumeiga sana mitindo ya wenzetu kwamba sasa tunaenda na wakati, ila sijajua huu wakati utatufikisha wapi. Wachache wanaoelewa kweli wanaenda vizuri, lakini asilimia kubwa yani tayari imeshaenda pembeni, na ndio hiyo sasa inayotuvuta tuweze kwenda huko huko pembeni. Sasa mimi ninaomba serikali itusaidie, tujaribu kuangalia tunu zetu, maadili yetu mwanzoni yalikuwaje?
Tuliwezaje? Basi pale ambapo tulishindwa ndio hapo tuanze, ili tuweze kwenda na kujenga taifa ambalo tunalikusudia. Binafsi nikijaribu kupiga picha miaka 10 inayokuja, sijajua tutakuwa na kizazi cha aina gani. Na tusipokitengeneza sasa hivi ndio tunazidi kuharibu kabisa. Kumbe wakati umefika tuanzie hapa hapa kuelimishana, alafu tuone namna gani tutaweza kusonga mbele.
Jambo jema kama viongozi wetu wametuletea, ni jambo ambalo ni la msingi kwa ajili ya afya, lakini kwa ajili ya maendeleo ya vijana wetu wa Tanzania. Mengi yamezungumzwa, kila mmoja ni shuhuda, na sisi walimu tuko huko tunadili na mambo hayo kila leo. Tuwaze namna gani ya kufikia jamii ili kuweza jamii ile kuipa taarifa hii na taaluma hii tunaizungumza. Kweli haitoshi, kwa sababu hawa watoto tunakuwa nao shuleni, lakini wanapokuwa katikati, yani katikati, mwalimu hayupo, mzazi hayupo, kuna mambo ambayo tulikuwa na baini pale na kesi zao nyingi tunazozipokea na kuweza pia kuziamua. Tunapohangaika kwenye kutafuta utafiti wa hasa hasa chanzo nini, tunaona wakati mwingine ni hapa katikati, kwa sababu wakati mwingi wanaoyafanya masomo hayo hayapo shuleni. Uongo ndugu zangu? Hakuna swala la mapenzi linalofundishwa na mwalimu yeyote, wala hakuna syllabus, wala hakuna mwongozo wa kutoka serikali kwamba fundisheni hiki ambacho nadhani kabisa kiko kinyume na utaratibu. Kwa hiyo tuone namna gani tunaweza sasa tukatengeneza mafiga haya matatu. Wakati mwingine niwaombe pia, kama ambavyo nimesema, kuna haja ya nyie sasa kamati kuu kwenye jambo hili mjaribu pia kutembelea mashuleni, mje mjitambulishe kama ambavyo mmejitambulisha kwetu, kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa na ufahamu. Lakini pili, pamoja na kuja kwa ajili ya watoto, mje pia kujitambulisha kwa wazazi, kuhakikisha kwamba pia wazazi kwenye eneo lile la shule kwa vikao hivyo mbalimbali vitaandaliwa kwa utaratibu tofauti tofauti na uongozi wa shule katika shule tofauti tofauti, muweze kuweka hizo arrangement tuone inaweza kufikia. Lakini pia nafikiri kuna mikutano ile ya serikali za mitaa inawezekana pia ikatusaidia tukafika huko pia, sababu inawezekana tukakutana jamii kubwa. Ni kweli mtoto yuko mmoja Mivumoni, si ndivyo? Lakini anakutana na watoto wa Kisauke Mivumoni hapo hapo, wengine wanasoma Tandale, wengine wanasoma Bunju. Kwa hiyo inawezekana wazazi ambao wanaishi pale, ambao watoto wao wako maeneo tofauti tofauti, wakielimishwa, pengine inawezekana wakakaa au wakaweza kukubaliana au kwa namna yoyote ile, kila mmoja akamshuhudia mwanaye namna gani aweze kumuongoza vyema kwenye eneo lile lile, ili wale watoto wakasaidiwa hata kama wanasoma shule zile tofauti tofauti. Lakini la mwisho, maadili kama ambavyo limeingizwa somo hilo kwenye hiyo new syllabus na new curriculum, sisi tunashukuru. Lakini tukumbuke ndugu zangu ni walimu pamoja na uongozi wote na sisi ambao tuko humu tuna dhamana kubwa. Hilo ni lazima tulifikirie mno, pamoja na changamoto zote tuhakikishe kwamba tunasimamia vizuri nidhamu ya watoto wetu, kuhakikisha kwamba haya yote tunayozungumza ya amani, amani, amani Tanzania tutaifikia. Sisi tuna dhamana leo, hatuna namna ya kukimbia. Kwa hiyo niombe tu tushirikiane na viongozi wetu hao ambao wametuletea wazo hili kuhakikisha kwamba basi vijana wetu wale wenye changamoto mbalimbali, kadhia mbalimbali, at least kama sio kumaliza kabisa, tuendelee kuzipunguza kwa namna hii.
Na tukitafakari tofauti zetu za kiimani, tutafika mahali tutakuwa Watanzania bora wenye kujua safari ya maisha yetu kwenye amani. Naomba nilithibitishe hili kwa kutoa mfano, na huu ni mfano sahihi kabisa ambao nimeuishi katika maisha yangu mimi. Mimi nimezaliwa Morogoro Ngerengere. Katika eneo lile tumezungukwa na vikosi vitatu vya jeshi la wananchi. Kuna kituo kimoja cha polisi. Tulikuwa na shule moja ya msingi, tulikuwa tujapata sekondari wakati ule. Shuleni kwetu tulikuwa tunaongozwa na sister, na tulikuwa na misikiti kama mitatu, lakini kulikuwa na mfumo uliokuwa ukituongoza kwenye mji ule. Inapofika siku ya sikukuu za kidini, mfano Pasaka. Wanayealikwa kwenye shughuli zile ni mashehe wa misikiti yote ile, wanaalikwa kushiriki Pasaka saa 6 ya usiku ule. Lakini kunakuwa na wakuu wa vikosi vya majeshi wako pale ndani, wakuu wa jeshi la polisi kuzunguka wako pale ndani, walimu na kadhalika wako pale ndani, na waumini wote pasipo kujali itikadi zao walialikwa, na sherehe hiyo ilifanywa kwa pamoja, iwe kwa upande wa Kiislamu lakini pia kwa upande wa Kikristo. Tuliishi maisha yake, walitulea wanajeshi kwa namna ya kuhakikisha tunamtambua yeyote aliye adui kwenye Ngerengere yetu. Tulipewa maadili ya kupokea mgeni, kumhoji mgeni na kumtambua mgeni. Toka 79 tuliishi maisha ya kijeshi Ngerengere ile tukiwa watoto wadogo sana, na tukiwa na uwezo mzuri wa kumpokea na kumkarimu kila mmoja. Unajitwisha mzigo wa mgeni, utampeleka mgeni hata kama anakwenda Madare, utajitwisha ule mzigo yule mwanafunzi utaupeleka Madare, ili mradi uhakikishe humo njiani unamuelewa yule mgeni ni nani. Kwa hiyo najaribu kulieleza hili ikiwa ni sehemu ya kufanya jitihada za pamoja kufikia hii shabaha ambayo kamati yetu ya maridhiano imeanza nayo.
Tunakutanisha wadau mbalimbali ambao wanapenda nchi, wanapenda taifa. Wadau wa kwanza ni serikali, ndio maana unaona serikali iko hapa. Serikali sasa, sisi tunalipenda taifa letu, tunaomba dini wafundishwe, tunaomba maadili wafundishwe. Wametupa nafasi, sisi tuko hapa kama viongozi wa dini. Niwaambieni ukweli, hakuna shilingi 10 sisi tumetoa kuwepo hapa. Ni serikali imefanya sisi tuwepo hapa. Tungepiga makofi. Lakini wadau wa pili sisi sasa wenye majukumu, viongozi wa dini, sisi ndio wadau tunaofuata. Maana iwe ni kwa kujitoa kwetu ama kwenye taasisi zile ambazo tupo. Wewe unayefundisha dini, si wewe unatokea msikiti fulani au unatokea kanisa fulani. Hilo kanisa hilo lina mifumo yake ya uendeshaji, lina washirika wake humo ndani, au huo msikiti una mifumo yake ya uendeshaji, una waumini wake humo ndani, ambao hao sisi tunahesabia ndio lile kundi la wadau. Je, na wao wanafanyeje katika hili? Imamu au askofu, unawezeshaje katika hili? Mama sasa basi mimi nitatoa walimu 10 ambao hao walimu nauli kanisa litalipa. Nini msikiti sasa? Msikiti utalipa. Tutakuwa na walimu 10 kwenye kata ya Wazo, msikiti utalipa nauli zao kwenda na kurudi. Mwalimu utahitaji sadaka tena pale? Jamani, mbona amjibu hapo? Mimi natolea tu mfano wala nisikuchoshe. Lakini jambo lingine, tuna wadau ambao watu nje ndio jamii. Tuna wafanyabiashara, tuna wawekezaji, tuna wanasiasa, tuna kila namna ya watu ambao wanaipenda jamii, wanaipenda Tanzania. Na wao tutakapowaambia jamani, mnatusaidiaje katika hili? Tuna walimu wana changamoto, mwalimu hana basikeli, angepata tu basikeli ya kwenda tu pale, elimu ingetolewa vizuri. Huyu mwalimu alipo hapa bwana, angepata tu chumba kikapangiwa tu karibu na shule pale, elimu pale itatolewa kwa uhakika. Na msisite walimu kujitolea katika hili. Tunawaombeni sana, jitoleeni sana sana sana, licha ya kuwa mnafanya kazi hiyo, lakini tunaomba ushirikiano wenu katika hili.
Jambo zuri ambalo linaweza likawa na impact chanya zaidi katika maendeleo ya mtoto na kuendelea kumkuza mtoto kiimani. Tuwekeze pia na kwenye jamii, maana sehemu ambayo inamata inayoumiza sana mtoto ni kwenye jamii. Kwa hiyo tukiwekeza walimu na uongozi ukawekeza zaidi kwenye jamii, kwa wazazi na semina zipite kwa jamii sana, itasaidia sana kwa mtoto katika hilo, maana mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa sana na matendo makubwa mengi sana tunayaona kwa watoto wanaofanya. Kwa hiyo itakuwa ni njema zaidi elimu ikapita katika hizi kategori zote.
Naitwa Novatus Manyera, afisa elimu kata msaidizi kata ya Wazo.
Iliyoko manispaa ya Kinondoni, Dar es Salaam. Katika kikao hiki, pamoja na kwamba nimekuja kwa nafasi ya afisa elimu kata, lakini pia nimemwakilisha mtendaji wetu mkuu wa kata ya Wazo, Mr. Sylvester Ntonja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wadau mbalimbali wameitika, wakiwemo walimu wanaofundisha katika shule zetu zilizoko kata ya Wazo za msingi na sekondari, lakini pia na wakuu wa shule na walimu wakuu katika shule zetu zote za msingi na sekondari katika kata ya Wazo. Na lakini pia na wadau mbalimbali, nafikiri umeshuhudia tukiwa na wenyeviti wa mitaa, lakini na baadhi ya watendaji wa mitaa wamekuwepo. Ukweli ni kwamba kimsingi limekuja wakati mwafaka ambapo tunajaribu kuona kwanza walimu wanaofundisha elimu ya dini wamelipokea vizuri, lakini pia na viongozi wa shule zetu za msingi na za sekondari wamelipokea vyema kabisa. Lakini na mimi kama kiongozi wa elimu katika kata ya Wazo, kwa msingi nimelipokea kwa umuhimu wake, kwa sababu tunaona kizazi cha sasa hivi hasa kwa vijana wetu wanapotea. Watoto hawaendi misikitini, watoto hawaendi makanisani, watoto hawahudhurii vipindi vya dini. Kumbe inakuwa ni vurugu ambayo kimsingi mbele ya safari inaweza ikatuletea maasi makubwa tusipotekeleza hili la kuimarisha imani za watoto wetu hasa wanapokuwa katika mashule. Kumbe niamini kwa kikao cha leo na mwamko ambao tumeuona kutoka kwa waliohudhuria ni kwamba tunaenda kutengeneza kitu kimoja kizuri sana kwa kizazi kilichopo, lakini pia kama tulivyoazimia tunaenda kuwafikia hata na wazazi wa watoto wao katika mikutano mbalimbali, serikali za mitaa, vikao vya wazazi kule mashuleni. Kumbe tutakuwa na muunganiko mmoja mzuri sana wa kuwarudisha watu kiimani, ili tuweze kumjua Mwenyezi Mungu anataka nini, viongozi wetu wa dini wanataka nini, lakini pia na jumuiya ya maridhiano ambayo tumeshirikiana nayo inachokiamini na inachokitaka kifanyike katika shule zetu ndani ya kata yetu, lakini na Tanzania yetu kwa ujumla. Na ndio sababu kauli mbiu ambayo inaendelea kwetu, Tanzania yetu amani kwanza.